Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa Mapinduzi Cup ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Amani uliopo visiwani Zanzibar, basi ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya JKU, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia kweli kweli. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kupendezwa na matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata siku ya leo, bonyeza like katika video yetu. Fahamu klabu ya soka ya Simba waliweza kujipatia bao lao la kwanza katika kipindi cha kwanza dakika ya 8 kupitia kwa mchezaji Moses Phiri mara baada ya mchezaji Luis Jose Miquissone kumfanyia setup nzuri. Lakini tunashuhudia kabla ya kwenda mapumziko Neva Kaboma akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya JKU, na tunashuhudia Simba katika kipindi cha pili wakaweza kurudi na moto moto mkali, na ndipo katika dakika ya 64 kupitia cross ambayo iliweza kupigwa na Luis Jose Miquissone, basi mchezaji Mohamed Hassani akaweza kujifunga na Simba akaweza kupata bao la pili. Lakini bao la tatu la Simba limefungwa na mchezaji wao mpya ambaye amesajiliwa akitokea JKU, Saleh Karabaka, ambapo mchezaji huyu ameweza kulifunga bao hilo katika dakika ya 65. Tunaona kwa upande mwingine Simba wameweza kucheza moja ya mpira safi sana mbele ya kikosi cha timu ya soka ya JKU. Ikumbukwe kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kilifanikiwa kuanza, basi fahamu golini alianza Ayubu Lakred, huku namba 2 akianza Shomari Kapombe, 3 David Kameta Duchu, 4 Hussein Kazi, 5 Che Malone Fondoh, 6 Ngoma, 7 Jimson Mwanuke, 8 Kanuti, 9 Phiri, 10 Chilunda, 11 ni Luis Jose Miquissone, ambapo tunashuhudia mara baada ya Simba kumaliza mchezo huu, basi kwa sasa watasubiria mchezo wao wa tarehe 3 ambapo Simba watacheza dhidi ya Singida Big Stars ukiwa ni mchezo wao wa pili katika hatua ya makundi kombe hili la Mapinduzi Cup. Nenda eneo la comment kutokana na matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata siku ya leo, nani anastahili kuwa man of the match? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.